Mkuu wa mkoa wa Tanga Luteni mstaafu Chiku Galawa amesema tukio hilo limetokea katika kijiji cha Kimamba kilichopo kata ya Negero wilayani Kilindi, wakati kundi hilo lilipokuwa limejiandaa kujibu mashambulizi ya askari walipokuwa msikitini kwa kuwa na silaha aina mbalimbali ikiwemo bunduki na mapanga.
Na kwa bahati mbaya walikuwa wamejikusanya wote, wako ndani ya msikiti na walikuwa na silaha mbalimbali, majambia, mapanga pamoja na silaha za moto, kwa maana ya RPC atawaonyesha baadhi ya aina ya silaha ambazo zilikuwepo pale. Sasa kwenye majibishano yale ya wao kukataa na kuanza kushambulia askari, ndio ikatokea watu wawili wakawa wamejeruhiwa, mmoja alifariki pale pale.
Akielezea hofu iliyogubika wakazi wa vijiji mbalimbali vilivyohusishwa na kuwepo kwa makundi hayo, mkuu huyo wa mkoa amewataka wananchi kuacha kuyakimbia makazi yao kwa sababu lengo kuu ni kuwasaka watu wanaopinga shughuli za serikali pamoja na wanaotuhumiwa kufanya mauaji ya askari mgambo Mbwana Salum Magoja aliyekatwa katwa kichwani.
Sisi kwa ngazi yetu hatuwezi kusema kuwa hapa sasa tunao magaidi. Sisi tunatafuta wahalifu walioshiriki kwenye mauaji na wanaoshiriki kwenye kunyanyasa raia, wakawafanya watu wakashindwa kufanya shughuli zao.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Bwana Constantine Masawe amesema baada ya kundi hilo kupekuliwa kwa kina, walikutwa wakiwa na sare za jeshi la wananchi nchini JWTZ, baruti, silaha aina ya shotgun pamoja na bunduki ambazo bado wanazifanyia uchunguzi wa kina ili kufahamu mtandao unaodaiwa kuhusishwa na vitendo vya kigaidi baada ya kukutwa na vitabu vya masomo wanaojifunza porini, jinsi ya kuua mtu, kushusha uchumi wa nchi na masomo mengine yaliyo kinyume na tamaduni za Kitanzania.
Magobore ambayo yanatengenezwa kienyeji, lakini pia tuna shotgun moja na tuna hizi pistol za kienyeji mbili, tunayo mashoka haya mawili, mapanga yako 18 na visu viko 10. Kuna baruti ambayo tumeipata nayo tunaendelea kufuatilia tujue kwamba ilikuwa inatumika kwa shughuli gani.
Kama jinsi ilivyoonekana hapa, hawa ni miongoni mwa askari pamoja na watuhumiwa ambao wamekamatwa na jeshi la polisi. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kujitokeza katika eneo hili ni operesheni maalum inayofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Tanga kuhakikisha kwamba hali ya amani na utulivu inaendelea kuwepo hapa nchini. Kutoka hapa katika kijiji cha Lwande kilichopo wilayani Kilindi mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.